Kuimarisha usimamizi, udhibiti na matumizi endelevu ya rasilimali ya uvuvi na kutunza mazingira. Hili ndio jukumu la kwanza la msingi la wizara yetu. Sasa katika kusimamia swala hili, wizara au serikali huwa inaongozwa na sera, huwa inaongozwa na sheria, huwa inaongozwa na kanuni, huwa inaongozwa na miongozo mbalimbali.
Juzi nimetoka hapa napita tu piga Isaba, tukakamata three mayai, nikamwambia ndugu yangu hapa Makongoro tunaipeleka pale Isaba na mtumbwi tumeukokota. Mimi sina mchezo na uvuvi haramu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Ziwa Tanganyika kama unafahamu samaki wanapungua siku hadi siku. Na samaki wavuvi haramu wapo. Mimi nimeshangaa ule mlima ule, maana operation ilipita hapa kubwa. Nikafikiri wamesafisha. Sasa nashangaa tena mwita Makongoro vipi tena hii? Sasa tumekamata tena upya. Nashauri ndugu Katibu Mkuu, na kuomba sana tusaidie vizimba vya ufugaji samaki mwambao wa Ziwa Tanganyika ili tutokane na uvuvi haramu. Tusaidie wananchi wafungue ufugaji wa samaki mwambao wa Ziwa Tanganyika. Uongo kweli? Ili baadhi yetu tufuge samaki, tupunguze kuharibu samaki humo.
Leo tarehe 16 mwezi wa 7 2019 utashiriki zoezi la kuteketeza zana haramu.